Mrithi wa Fiston Mayele ambaye anazungumzwa sasa hivi, Emmanuel Kongue kutoka Cameroon, inaelezwa ya kwamba tayari ameshatia wino wa miaka miwili kutimkia katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Steve Yanga, mshambuliaji huyu hapa, mrithi wa Fiston Kalala Mayele ndani ya timu ya wananchi kama ambavyo inaelezwa za ndani.
Ni kweli Emmanuel Maupu ni mchezaji mzuri kwa sababu pale Kameruni mfululizo mara misimu miwili yote amekuwa top scorer na ni mfungaji bora. Na isitoshe mchezaji kuitwa timu ya taifa ya Kameruni kwa ajili ya kufuzu mashindano ya AFCON. Kwa sababu yule jamaa alichukua nafasi ya striker wa Kameruni tena ambaye ndio kapteni Abubakar, yule mzee yule Abubakar alichukua nafasi yake. Yaani alitoka yule mzee aliingia Emmanuel Maupu. Yaani ukichukua mchezaji kweli ambaye ndio top scorer wa ligi ya Kameruni na akija hapa kwa jinsi tulivyomwangalia hata wana Yanga wenyewe, yule mwamba atatusaidia sana kwa sababu jamaa ana nguvu, anajua kuchezea mipira ya juu, anatumia sana mguu wa kushoto, na mguu wa kushoto ogopa sana mshambuliaji anatumia mguu wa kushoto. Mfano tunapa mfano tu Aziz Ki. Aziz Ki mashuti yake kila kipa anaogopa kuyadaka kwa sababu jamaa jinsi alivyo mguu wake wa kushoto, na yule jamaa ana mashuti. Akikaribiana na box ndani ya 18 yeye hajawahi kosa goli. Kwa sababu kifuatilia mpaka sasa hivi mchezaji kacheza mechi 30 ana goli 27 na assist 5. Sio mchezaji mbovu. Ni striker ambao ndo amejikamilika, anajua kila kitu. Anajua kujiposition kwa kila idara ya kufunga anajua. Anachukua mipira nyuma anapandisha timu. Kwa jinsi tulivyomwangalia klipu zake mpaka sasa hivi, hata sisi wana Yanga kama kweli tutafanikiwa usajili wa Emmanuel Maupu tutafurahi sana, kwa sababu hiyo tutajua tu atarithi pengo la Mayele, ataliziba.
Unadhani itafanikiwa Mayele yule mzee wa kutetema pengo lake kuzibiwa kirahisi rahisi na kwa haraka hivyo na Emmanuel huyo Mkamerun?
Emmanuel Maupu ataziba pengo la Mayele kwa sababu hata Mayele wakati anakuja hapa sisi chaguo letu la kwanza alikuwa ni Makambo. Mayele tu alikuja kama mshambuliaji wa pili, alikuja kama mbadala wa Makambo. Lakini alivyoingia tu yeye kwenye kikosi Mayele, hakuna mtu ambaye tegemea kwamba Mayele kweli atafanya maajabu. Kwa sababu malengo yetu sio na Yanga, yani target yetu sana alikuwa ni Makambo ambao tuliwalilia viongozi tunahitaji Makambo mlutudishie. Maana Makambo ndo alikuwa striker ambayo ilikuwa kipenzi cha wanayanga kuliko hata Mayele. Lakini Emmanuel Maupu kwenye hii ligi ataiweza kwa sababu saizi Yanga kitu ambacho ilikuwa inateseka Yanga ni mawinga wa kutengeneza zile nafasi. Na msimu huu Mayele angekuwepo, na msimu yani angekuwepo tu Mayele msimu huu, yani ligi, yani raundi ya kwanza tu, mzunguko wa kwanza tu unaisha, Mayele angekuwa top scorer kwa sababu saizi angefunga goli ambazo hakuna mchezaji yoyote kwenye ligi yetu ya Tanzania hii amewahi funga, angefikisha hata goli 40. Kwa sababu saizi Yanga imetengeneza kila idara. Kwa hiyo saizi tuna wachezeshaji wanaoichezesha timu. Kwa hiyo Emmanuel Maupu huyo akitua ndani ya Yanga atafunga kama Mayele kwa sababu jamani mwamba kweli na ana nguvu. Ndo striker ambaye sisi tunamhitaji kama yule ambaye analijua goli, anajua kufunga kwa sababu juu kutumia vichwa anajua, miguu yote anafanya kazi. Huyo ni striker mzuri.
Hata wananchi mnapapalika, mnakurupuka, wanakwambia kwamba kuondoka kwa Mayele si utani. Ngome ya wananchi imetetemeka. Huku kuleta Emmanuel, wapo ambao wanakwambia huenda watu wanapaparika hawaelewi, yani kukurupuka.
Ndugu yangu, mpira ni biashara. Hata Mayele kweli Mayele ameondoka, akafanya imefanyika biashara. Kwa hawezi kumzuia mchezaji akipata ofa kwenda timu nyingine, kwa sababu ile ni biashara. Mayele akienda huko akicheza akifanikiwa, sisi tunamwombea tu afanikiwe, sisi hatumwombei mabaya kwamba arudi. Sisi tunamwombea Mayele afanikiwe. Yanga ni nyumbani, atarudi. Endapo atafeli Misri, atarudi tu kuja kucheza Yanga, sisi tutakuja kumpokea. Lakini Emmanuel Maupu jinsi alivyoongea, ndio maana mpaka sasa hivi Yanga ingekuwa timu ya kukurupuka ingekuwa imeshatangaza mshambuliaji ambaye haeleweki. Ndio maana mpaka sasa hivi viongozi wajifungia. Ndio maana hadi Simba Day juzi imecheza, hakuna striker ambaye ametangazwa pale mpya, hakuna hata mmoja, iwe si mzawa wala wa kigeni, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi ilikuwa inaangalia striker gani ambayo kweli atakidhi vigezo ambao sisi tunataka, kwa sababu sasa hivi yani sasa hizi sheria ya TFF na sheria ya CAF unatakiwa usajili mchezaji ambaye anacheza ligi kuu, anacheza timu ya taifa, ili ndo aweze kuingia kucheza ligi yetu. Mfano nikutolee mfano tu hapa, wenzetu wameenda Brazil wamekurupuka. Golikipa mechi 17 karuhusu goli 21. Mechi 13 karuhusu goli 17. Hivi kweli hapo ameleta taulo, hajaleta kipa hapo ni taulo. Si bora angemtumia tu Salimu au si bora angekuja hata kwetu pale wangetuombe Kijola tungewapa.
Kwa sababu hawezi wakaenda kumchukua, bora wangekuja tu hata kwetu pale, sisi tuna makipa watatu ambao wote wamecheza CAF, ambao wamevaa medali. Wangetuomba tu, wangeandika barua tuwasaidie, tungewapa Msheli ili Msheli awasaidie kidogo mechi za mwanzo mwanzo, kwa sababu amekurupuka. Bora tu angemwacha Ali Salim na yule mtoto anayedaka kikosi cha pili, kwa sababu anaenda Brazil anakurupuka. Wewe ukiona kweli, ukiona si umeona kule kubovu, wewe unaenda kuchukua goalkeeper anacheza ligi daraja la 4, hata hujawahi muona huyu goalkeeper kacheza wapi? Unaenda kukurupuka kwa sababu goalkeeper wa kwanza walikuwa wanamhitaji ambao ilikuwa target yao, wameshindwa kuvunja mkataba. Wao kama wana bilioni 5 si wangevunja mkataba ili waonyeshe kwamba wao ni mwamba kweli, wanamtaka goalkeeper ambaye ndio kweli ni goalkeeper ambaye ndio professional. Wewe unasema unaita goalkeeper mechi 13 kafunga goli 17. Mechi 17 kafunga goli 30. Wao huyo ni goalkeeper au taulo tu?
Kwa hiyo nataka useme kwamba Emmanuel huyu ambaye anakuja na huyu golikipa mpya wa Simba useme kwamba atafunga sana magoli.
Yaani yule cha kwanza tu, maana mpaka sasa hivi ukienda Victown Aziz Ki anavyonolewa, ananolewa kwa ajili yake. Kwa sababu tarehe 12 Mungu akisaidia, namuombea sana yeye aingie finali. Hii ngao ya jamii. Mimi na uhakika Azam anisumbuage, Azam anamsumbua yeye. Ndio maana mpaka sasa hivi TFF wana akili wakabadilisha. Maana kaja tu Yanga akutana na Singida, Yanga atapita Kitonga. Ila moja tubadilishe ili Yanga si kwa sababu Yanga wange wampendi, wakaniwekea Azam, wanajua Azam atanitoa, ila Azam hawezi akanifunga. Kwa sababu Azam misimu yote mitatu Azam anapata matokeo kwa mbinde. Ameshindwa kupata matokeo kwangu. Ili matokeo amsaidie kwamba labda Azam kupata kwake matokeo kwangu ni sare. Sasa hii haina sare. Hii ni ukitoa sare kuna zile dakika za nyongeza, mkitoa sare penalti. Mtu lazima apatikane mshindi. Mimi nakuhakikishia tarehe 9 naanza na Azam. Namkunyuga Azam, namsubiri yeye asimwachie Singida. Namsubiria mfunge Singida ili mimi nikutane naye tarehe 2. Kwa sababu sasa hivi wanapiga sana porojo. Wao wamesajili wachezaji wao hawajawaona, wanapiga porojo sana mitandaoni, porojo nyingi. Wanakuambia kikosi chao tutapangia sisi, ila wao ndo watakuja kutupangia kikosi chetu. Watapanga kikosi ambacho kimecheza na Kaizer cha kwanza, au watachagua kikosi kile cha pili cha Mauya, cha kapteni Mauya au cha kapteni nani? Bakari Mwamnyeto. Watachagua wao hiyo tarehe 12 mwezi wa 8, fainali ya Tanga.
Watachagua wenyewe.
Watachagua wao. Je, wachague kikosi cha kwanza kile cha Bakari Mwamnyeto au wachague kikosi cha Gift Mauya?
Na wao wameleta vyuma, Luis Jose Miquissone, wako vitu wa maana ndugu yangu. Konde Boy anakuambia usiompenda karudi, kaja.
Huyo Luis Miquissone hamna kitu. Angekuwa na faida Luis Miquissone asingerudi, kwa sababu ligi ya Tanzania kacheza. Ligi Tanzania tu sisi tunamjua kacheza ligi ya Tanzania, sio mgeni hapa. Uzuri wa Luis Miquissone kacheza dabi kati ya 4, dabi 4, lakini kafanikiwa dabi moja tu FA ile waliotea Yanga mbovu kuipiga 4. Yule Luis Miquissone Simba inapigwa na Yanga, Luis Miquissone yupo ndani tena, Mauya anapita katikati yao, Mauya. Katikati ya Luis Miquissone na Chama, Mauya anapita katikati. Luis Miquissone anahangaika kutafuta mpira. Kwa hata amrudishe Luis Miquissone, sio amrudishe Emmanuel Okwi, sio amrudishe nani, lakini sisi tutaendeleza ubabe wetu kwao. Yaani tena sasa ndio ina hasira nao kuliko timu zozote. Wao ndio ina hasira nao. Kwa sababu wanaongea sana kunifunga ile mbili. Ile mbili yenyewe inifunga kwa sababu mimi malengo yangu ilikuwa sio kukazana kwenye hii ligi. Malengo yangu ilikuwa ni ile, mimi nilikuwa naiwaza ile fainali ya kombe la shirikisho. Ndio nilikuwa naiwaza sana, ndio maana ile mechi ya Simba sikutumia nguvu sana wachezaji wangu wacheze kwa sababu ratiba ilikuwa imebana. Ile mechi tungekutana nao wakati mimi nimeshacheza fainali, nimeshamaliza, ningekutana nao, ungeona kama kweli wangeweza kunifunga hizo mbili. Wanaomsifia Kibu Dennis, tunaombea tu Kibu Dennis awe mzuri, ajiimarishe, nikutane nao Tanga ambapo ndio kwao, siku na tawi lao pale Coast, nakutana nao pale pale. Waliongea sana porojo, maneno mengi, lakini wakifika uwanjani hamna kitu. Hamna kitu uwanjani. Kwa maneno tu hao, maneno yao. Kwa sababu ingekuwa ni ubingwa mashabiki wao wangeshachukua. Yaani katika timu ambayo ingekuwa inapiga kelele kila mwaka wa usajili ni Makolo. Yaani hao mashabiki wao, yani ingekuwa ubingwa, kuna ubingwa ule wa mashabiki kule wa mitandaoni wa usajili tu, wao wangekuwa mabingwa kwa sababu wanapiga sana porojo. Sasa wao saizi wanakaa wanafikiria, hawa Yanga mbona sisi wamekuwa kama Yanga waeleweki? Kikosi chao kilichotambulishwa juzi kilikuwa kama kieleweki, kina vijana wadogo wadogo, lakini kikiingia uwanjani mbona ni hatari. Kikosi cha Yanga ndugu yangu, ukikiona tu hivi, ukiona picha za wachezaji unaona kwamba wachezaji wa kawaida. Angalia kazi wanaofanya uwanjani na ile timu saizi iko kambini na inamaliza mwezi huu. Inaondoka kwenda Tanga tarehe 6 kama sikosei. Tarehe 6 no. Tarehe 6 naweza nikacheza mechi ya kirafiki na AS Vita. Ila sisi tumeomba sana tucheze tarehe 6 Chamazi. Wao si wanacheza kwa Mkapa. Sisi tukacheze Chamazi na AS Vita mechi ya kirafiki ambao wameomba AS Vita.
Kwa wananchi waende Chamazi.
Sisi tunataka twende Chamazi tukaenjoy na Siboli. Tukaangalie Chamazi kule ambao tunaenda kucheza na AS Vita. Maana AS Vita wapo hapa dawa wameweka pre-season yao. Nadhani wameingia jana.
Kwa sababu mechi ya kwanza wao wameiomba sana ni Yanga.
Kwa siku hiyo Simba Day huku wananchi unaona mechi yao na AS Vita.
Na sisi tutakuwa na mechi yetu na AS Vita pale Chamazi. Tunaicheza.
Bwana Steve, ndugu yangu, shukrani sana.
Mimi naombeni tu mwape tahadhari, wasiongee sana ila wajipange. Mpira sio maneno. Kila mwaka wanaongea sana, ila waambieni tu wapeni tahadhari. Hii Yanga inayokuja hii, kuna mtu atakuja kujichanganya mkubwa, atakuja kupigwa nani? Yaani mimi nawaambia tu kweli, hii Yanga ya Gamondi, hii Yanga ya ndo. Yule umekuja mpira wa Argentina, umekuja mpira wa Senegal, umeunganika pale. Kuna watu watakuja kujichanganya, mkubwa mwenzangu atakuja kujikoroga, atakuja kupigwa nane. Nane atakuja kupigwa tena, asiogope nane. Yaani namhakikishia.